Alafu mambo yangu mimi binafsi wewe hayakuhusu hata kidogo. Sasa kama na wewe unataka uingie kwenye mkumbo, endelea.
Lakini mimi sijakwambia kwa ubaya kakaangu, nimekwambia kwa sababu gani? Wewe mimi ni ndugu yangu, unaoyafanya sio mazuri. Kama nami utaamua kunizuru ndugu yako, Mungu ndo atakulipa. Lakini nimekwambia tu kakaangu.
Sasa wewe, labda nikwambie kitu kimoja usichokijua. Mimi ninapohitaji kutimiza njaa yangu ya usiku ili tumbo langu lilizike, huwa siangalii ndugu wala rafiki.
Nabii wa giza, nabii wa giza.
Mke wangu, kuna jambo linaumiza sana kichwa na sijui nitalimalizaje.
Mume wangu, kila jambo linahitaji subira.
Tatizo Ndimbite, mke wangu.
Ndimbite?
Ndimbite ndiyo mke wangu. Ndimbite amesema kuna jambo atalifanya dhidi yetu.
Jambo gani tena mume wangu ambaye anataka kulifanya juu yetu? Mbona nitisha?
Sasa mkaogopa nini? Mtu yoyote akayejifanya mjanja kwenye hichi kijiji, mimi ndo dawa yake na nitamnyoosha kweli kweli. Ulichokifanya leo mchana mwenyewe ukajiona mjanja sana. Sasa hiki kitagharimu maisha ya binti yenu. Lelo lake misu gake kete misu gankoso naka mjanja sana ele miei lintaka busiku yalile shibino.
Siku hizi amekosa utimamu. Oh.
Hivi blaza, mara ngapi mimi nikwambie unielewe? Nimekwambia kaa mbali na masuala ya hiki kijiji, lakini hutaki hata kunielewa ndugu yangu. Unategemea nini labda?
Mdogo wangu, nilikuwa nakutafuta sana. Labda tu nikwambie, hiki kijiji mimi nimeshakichoka. Yaani kwa mambo yote yanayoendelea kwenye kijiji hichi, mimi nimeshachoka. Sasa liwalo na liwe.
Kwa wenzio wanaofumba midomo yao na kukaa kimya, wewe unaona wajinga. Wewe ndo mwelevu, mjuaji sana, au sio? Mimi nimekuambia kama ndugu yangu kwa sababu nakupenda na nina mapenzi ya dhati na wewe ndugu yangu. Ila angalia, usije ukanengeneka nengeneka ukaziponza nyama zako, kwa sababu sisi tunazitetea. Mimi kama ndugu yako sipendi kuona nyama yako inaliwa mbele ya watu na mimi nikiwa naona.
Nimekwambia hivi, hichi kijiji niko tayari kukitetea, iwe kwa nyama iwe kwa maji, na njia anayotaka kupita mimi kama umeshindwa niache mimi, sipindi kona blaza.
Sawa, ila kumbuka hujazaliwa hivi ulivyo.
Nige simu yangu bana. Wewe unaenda wapi na simu yangu? Wewe. Oh. Mjuaji.
Moyo umejaa giza, dele visanga haviishi. Uko wapi Mola, unatuona, tusaidie.
Mke wangu, kwa sasa tuwe makini sana. Ndimbite kasema atafanya jambo kubwa zaidi yetu sisi.
Kwani kuna jambo gani mlilomfanyia Ndimbite?
Hakuna, ni uonevu tu katika kijiji hiki.
Ndimbite, mtoto mwenyewe ni mmoja tu, na wewe unamtaka tena huyo huyo. Naomba tusamehe.
Kwa napingana na amri zangu, sio?
Lakini naomba tu tusamehe.
Sasa nasema hivi, mumuandae, kesho anakuja kumchukua.
Siku hizi amekosa utimamu. Oh. Watu wanasalitiana, hayo mnayoyatenda leo mtajibu nini kesho? Maana machini sote tunakwenda, hakuna ajuaye kesho.
Chalo.
Hujui nini bwana mdogo?
Yaani ile siku ile ulipofika nikasema ha, mama wangu amerudi, nikafurahi sana. Lakini baadaye nikaona mbona kama tupo wawili wawili, nikashangaa hivi unafikiri ni nini kile? Au macho yangu nimeona vibaya eti?
Mimi sielewi, nikajua Chodo wewe utakuwa una watu wakaa nao ndani Chodo.
Ha. Baba unanisingizia mimi? Ha. Yaani baba nilikuona una akili, unazingua baba mdogo, unaona mimi sina heshima. Wewe ulipotoka sio salama. Kwa sababu mimi unaishi mwenyewe baba mdogo. Mimi sielewi, bado naogopa, hata kuogopa hata nikikuona. Sielewi eti. Ha. We ulipotoka umeharibu baba mdogo. Hiki kijiji mimi nakijua. We utakuwa umeharibu.
Sijaharibu Chodo.
Ha. Yaani unaonekana ni mnafiki kabisa. Yaani baba wewe ni mnafiki. Hiki kijiji mimi nakijua. Watakunyoosha baba mdogo, unajifanya unajua sana wewe hapo wewe. Kuna wakubwa wa kijiji. Haya. Mimi nakuangalia tu.
Chodo. Kula mua.
Nakula ila tunakuambia baba mdogo. Utaondoka. Bora urudi ulipotoka baba mdogo.
Forest Zone Academic iliyopo karibu na stendi ya Kona, maeneo ya gesti ya Malangu, Chipindi Road, kuelekea juu milimani, nyumba posti code 449. Inapenda kuwatangazia wazazi, walezi na wanafunzi wote wa shule ya msingi kwamba kutakuwa na kozi maalum ya somo la Kiingereza. Mwanafunzi utasoma hiyo kozi maalum kwa shilingi 10,000 tu kwa mwezi. Yaani likizo nzima hii mwanafunzi atasoma hiyo kozi kwa shilingi 10,000. Mwanafunzi atajifunza kusoma, kuongea, kuandika na kutafsiri lugha ya Kiingereza kwa ufasaha. Pia mwanafunzi ambaye atakayehitimu hiyo kozi atapatiwa kitabu maalum cha somo la Kiingereza kwa bei nafuu sana. Wazazi wote mnakaribishwa, hii sio ya kukosa.
Bibi Mchina, nimekuita hapa kukuelekeza kwamba muda ukafika tayari, nahitaji mazao yangu yote.
Abe. Sawa mkuu, nimekuelewa.
Alafu pia bwana kijana wako sasa hivi amekuwa sio mtu wa kutekeleza majukumu yake kwa wakati. Maana kila ninapomtuma kazi, ninapomweleza afanye kile ambacho mimi nachoona afanye, yeye anaenda kinyume na mimi, atimizi kile ninachokihitaji. Sasa basi, naomba mwambie kwamba kikao kinachokuja asijihusishe na hiko kikao.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa.
Nitakutuma kwa Mangia kama ilivyo kawaida yetu.
Ndiyo.
Lakini sasa safari hii hautakwenda kwa hiyo sura yako, utatumia sura yangu ili wasikutambue kiwepesi.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Nitatii kwa kila jambo uliloniambia.
Maana hiki kikao ilibidi tukae na yule baba yangu mdogo, lakini kwa bahati mbaya baba yangu mdogo akatoka, kuna sehemu ameelekea. Atakaporudi na nitamwagiza kwa alimu, ataenda huko.
Sawa, nimekuelewa.
Na inabidi kutekeleza kila tunaloambizana, kwa sababu ili tusipoteze muda na tusiende kinyume na matarajio. Kumbuka matarajio yetu sisi ni kufika mbali zaidi ya hapa tulipokuwepo. Sasa tukienda kinyume na hicho, tukoshokera mnuma, ina maana tunarudi nyuma. Uligwe.
Sawa.
Siku hizi amekosa utimamu. Oh, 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 oh. Watu wana
Unajua nikwambie kitu Blondina? Wewe ni mwanamke mzuri sana.
Umeanza.
Kiukweli ni hivyo kwa sababu kile kinachohitajika kisifiwe, acha tu nikisifie.
Nakuamini sana, ila usije ukanisaliti.
Haiwezekani. Unajua tulivyovianzisha ni vikubwa na tumetoka ni mbali sana. So Siwezi nikakatisha kitu ambacho tulichokuwa tumekipanga. Pia tayari nimeshawaelekeza baadhi ya watu kwamba nina shemeji yenu anaitwa Blandina, mtoto mzuri, Black Beauty.
Unajua wanaume sasa hivi hamueleweki.
Hapo ndo unaponikera sasa. Sitaki unifananishe na wale uliokuwa umepita nao. Na nahitaji tu mwili wako uwe kama kichumba fulani chenye mlango, funga. Yaani ukishaniingiza mimi, ukishaniweka, basi usiwaruhusu wengine, hao ni waongo. Mimi ni mkweli peke yangu.
Sawa, ngoja tuone.
Na kingine, kile chakula chako kile usikose kuniibia tena, kwa sababu na ni kila kwa najisikia raha sana.
Unatuona, tusaidie. Usaliti, watu wamekosa binadamu, oh, bila huruma. Hey, wanazimwaga damu, oh, mapenzi, oh. Siku hizi yamekosa utimamu, oh. Watu wanasalitiana, hayo mnayoyatenda leo mtajibu nini kesho? Maana kama chini sote tunakwenda, hakuna aijuaye kesho. Oh, nabii wa giza, nabii wa giza, nabii wa giza, nabii wa giza.
Aish.
Abe mama.
Kwa hiyo muda wote mpaka sasa hivi bado unapanga vyombo taratibu kiasi hicho?
Mama, namalizia tu.
Ah, sawa. Sasa naomba unisikilize. Siku ya leo ni mbaya. Tena ni mbaya sana.
Mama, kwani kuna nini?
Mzazi anapoongea inahitaji ukae kimya. Ninavyotamani mimi, natamani kufungia humu ndani, aidha tuhame kabisa katika kijiji hiki. Sijui umenielewa?
Yaani mama, mimi nikae humu ndani kwako, muda huo wenzangu huko wanacheza wanaburudika, mimi nikae hapa nyumbani sikai, naondoka.
Wewe Asha.
Tumekuja kupata zao letu kwa sasa.
Kibabu, naomba nisamee sana. Naomba nisamee kibabu. Unajua fika kabisa. Hata wewe aliyokutuma anajua fika mimi na mtoto mmoja tu. Afu leo hiyo unadiriki kumchukua tena huyo huyo kibabu. Naomba nisamee.
Kwa majina anaitwa Songo Danieli, ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha Forest Zone Academy kilichopo katika tarafa ya Mang'ula, kata ya Mwaya. Kipekee kabisa napenda kuwakaribisha ndugu wazazi, walezi na wanafunzi wote darasa la kwanza mpaka la saba, kidato cha kwanza mpaka cha nne katika programu yetu maalum ambayo tunaiweka hapa katika kituo chetu cha Forest Zone Academy. Sanjari na hivyo tunaanzisha program katika kipindi hiki cha likizo. Tutaweka program ya English Club. Hii ni programu ambayo tutawawezesha vijana katika kujifunza swala zima la Kiingereza. Kama mnavyojua kwa sasa hivi wanafunzi wetu wa shule ya msingi watakwenda wataishia darasa la sita. Mfano hawa darasa la tano la leo wataishia la sita, kisha watajiunga na sekondari ambako wanaenda kukutana na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tumeanzisha kozi maalum ambayo itakuwa ni kipindi hiki cha likizo na tutaipeleka ndani ya mwezi mmoja. Itaanza tarehe 10 mwezi wa sita mpaka tarehe 10 mwezi wa saba. Ni kozi nzuri sana ambayo itamwezesha mtoto kujifunza Kiingereza na kuweza kuongea Kiingereza. Nipo na wenzangu wengi ambao wameweza kubobea katika somo hili la Kiingereza. Hivyo basi niwaombe ndugu wazazi muweze kufika hapa katika kituo cha Forest Zone Academy kilichopo kata ya Mwaya katika tarafa ya Mang'ula. Namna ya kufika katika kituo chetu, ukifika pale stand corner unafika mpaka kwenye baa ya Malangu. Hii bounce hapa Sheli, unafika baa ya Malangu. Baa ya Malangu utakutana na barabara inayopanda upande wa mlimani ambayo imeandikwa Chipindi Road.
Kwa hiyo ukija nayo ile, sisi tunapatikana kwenye jengo lenye posti kodi la 449. Karibu sana Forest Zone. Hiki ni kisiwa cha taaluma kwa watoto wote, kwa wanafunzi na watu wazima pia. Asante sana.